Ya Simba ina numbers na inasoma vizuri, hutaki kuamini na kuwapa nafasi yao kama Simba timu kubwa.
Yeah. Simba imefeli msimu huu kwanza, mpaka sasa wamefeli malengo yao, wamefeli. Unaelewa, malengo unstoppable wamefeli, kwamba Simba izuiliki, waishikiki. Malengo toka msimu huu, slogan yao msimu ule uliopita, slogan yao ilikuwa unstoppable.
Kumbe unakumbuka, umenikumbusha neno Maurice.
Ehe.
Umeshawapa nafasi yao kwamba Simba haizuiliki.
Ah, hujanielewa.
Rudia kwanza ili ujue kwamba Simba
Wali ndio nisikilize vizuri. Walikuwa na slogan yao, Barbara alikuja pale, unaelewa vizuri eh? Uwanja wa ZKM hapa akasema Simba unstoppable. Haizuiliki, hawashikiki. Umeelewa vizuri? Misimu uliopita nyuma. Umeelewa vizuri eh? Sasa slogan ile, baada ya kuongea slogan ile tu unstoppable, baba, imekuwa Simba kama nyau, imekuwa Simba kama ngedele. Ile ngedele mjanja. Simba imekuwa kama sijui mdude gani sijui. Umeelewa vizuri, ambao yani mdude ambao hana hata mwendo, kama kinyonga hana mwendo. Umeelewa vizuri, ndio alivyokaa Simba. Toka kuongea kauli ile nani Barbara kwamba Simba unstoppable. Ile yani ile kauli imekuwa kama kaipiga lana vile. Umeelewa vizuri? Baada ya engineer kubeba nini lile kombe. Ilivyofuatia msimu mwingine chaka. Wakaja sasa hivi msimu huu wakasema plani yao kubeba vikombe vyote vya ndani. Unielewe vizuri? Na plani yao ingine tena ni kufika nusu finali. Ina maana mpaka hapo wamefanyaje? Nusu finali hawajafika. Sawa. Nusu finali hawajafika.
si mipango, lakini wamejitahidi.
Nisikilize, nusu finali hawajafika. Haya, kubeba mpaka ngao wamezulumu ile pale, wamechukua sawa.
Bado unaongelea wamedhulumu wakati wamecheza vizuri.
Haya. Wamezulumu, nisikilize vizuri, ndio nikwambie Simba alipofeli. Wamekuja kombe la Azamu, nani Azamu ile ambao CRDB sasa hivi wamefanyaje? Wamefeli vile vile. Umeelewa vizuri? Maana yake wamekuja kwenye ligi wao wako nafasi ya tatu. Yaani hawaeleweki kwamba atabeba wabebi, yaani mpaka sasa hivi tendo la kubeba halipo. Ina maana msimu katika misimu yote waliofeli huu wamefeli zaidi. Kwa sababu walitangaza programu zao zote mpaka sasa hivi wamefeli. Anayetaka kusema Simba hawajafeli, huyo akili zake chenga. Tunaenda sasa kipindi cha Robertinho sasa. Simba msimu ambao Robertinho alikuwa anaongoza kwa magoli. Simba Yanga anaenda kuwa bingwa pale ya Nabi. Simba anaongoza yeye kwa magoli, kwa kufunga magoli mengi. Hapa mwana Simba lazima ataniambia tu kwamba uongo au kweli. Simba ilikuwa anaongoza kwa magoli na mpaka assist zilikuwa anaongoza Simba kina Chama, umeelewa, kina Saido. Wao walikuwa wanaongoza.
Pamoja wamekosa ubingwa lakini walikuwa na sifa.
Pamoja wamekosa ubingwa. Pamoja wamekosa ubingwa. Walikuwepo nafasi ya pili lakini wanaongoza kwa magoli, kwamba tungekutana kwenye pointi wao wangebeba kombe kwa manini? Kwa magoli. Na Simba walifungwa magoli machache katika idara ya ulinzi kipindi cha Robertinho iko. Umeelewa vizuri? Kipindi cha Jomba Roba walifungwa magoli machache katika idara ya ulinzi. Katika msimu huu baada ya kuchukua nani Benchika, wamefungwa magoli mengi, wamefunga magoli machache. Wamezidiwa mpaka na Azam. Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo ndio maana unatupia dharau hapo kwa kuwa.
Na ndio maana nakwambia wamefeli. Failure. Yaani hawa wazee wa failure kabisa. Wana Simba wanaotaka kuelewa wataelewa. Walio na akili timamu. Wale ambao sio na akili timamu hawataelewa ni kile ninachokisema. Mimi Yanga. Kuwa Yanga na Simba sio maadui, lakini kuambiana ukweli palipokuwepo ni kweli. Kuna wakati mwingine mnaweza mkachagizana, kuna wakati mwingine mkaongeana ukweli. Simba katika msimu wa mifeli yote walioingia robo, hata kama tunaita mwaka robo, lakini msimu wa mifeli zaidi. Alivyochukua Jomba Chika huyu. Huyu tuliwaambia mnabadilisha wigi hilo, lakini kichwa ni kile kile. Wao hawakuelewa. Umeelewa vizuri?